Moja ya posti ambayo inazidi kutrend mtandaoni ni kuhusiana na issue ya Baba Levo pamoja na Zitto Kabwe. Kama unakumbuka mara ya mwisho Baba Levo aliwahi kuposti kwamba Zitto Kabwe anamweka matatani na pengine ubunge wake ukawa mwisho kwa kile ambacho kinasadikika kuwa Zitto Kabwe ameenda kumshtaki mahakamani kuhusiana na issue ya uchaguzi. Pengine inawezekana uchaguzi wao haukuwa umetendewa haki na pengine Baba Levo akatolewa kwenye kiti cha ubunge. Sasa Baba Levo hii ni mara ya pili anaposti kwenye Instagram account yake na kuandika maneno haya, anasema siwezi kukulaumu kwa lolote mzee wangu. Hapa amepiga picha na Diamond kipindi kile ambacho ana gombea ubunge. Sasa akaendelea kusema wamekuweka kwenye sababu ambazo za kuzuia ndoto za watu wangu wa Kigoma. Wanatamani kuizima furaha walionayo watu wangu wa Kigoma mjini. Ulifanya kazi yako ipasavyo kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo jimbo la Kigoma mjini, na Mungu alibariki juhudi zetu. Tupo tayari kuanza upya. Sasa akaweka na pini hapa kuashiria kwamba inawezekana akatolewa kwenye ubunge na pengine yuko tayari kuanza upya na kurudi katika uchawa. Sasa hatujasikia maneno yote kutoka kwa Zitto Kabwe na hatujasikia feedback yoyote kutoka kwa Zitto Kabwe, lakini hii ni mara ya pili Baba Levo anaposti hivi na nimeona ameposti kesho atakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo tutegemee kuona kile ambacho anaenda kukizungumza. Pengine ametolewa ubunge, sijui ni nini anachoenda kuzungumza. Basi dondosha comment yako hapo kuhusiana na issue ambayo inaendelea hii pamoja na Zitto Kabwe. Usisahau kusubscribe.